Uongozi wa Konde Gang kupitia meneja Jembe ni Jembe umetoa taarifa hii kwa umma. Moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Taarifa kwa umma. Uongozi wa Konde Music Worldwide unachukua fursa hii kutaarifu umma leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu. Ali KILLY Omari aka KILLY na Rashidi Daudi Mganga aka CHEED, yani KILLY na CHEED. Kwa hiyo wasanii hao watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi na kuingia mkataba na kundi au mtu yeyote na kuendeleza kazi zao, kwani tunaamini ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya muziki. Aidha, Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusisha wasanii hawa kuanzia tarehe tajwa hapo juu, yani tarehe 10. Tunapenda kuwashukuru KILLY na CHEED kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na tunawatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Konde Music Worldwide, Harmonize Management. Jembe ni Jembe ameweza kuitoa taarifa hii kwa umma, moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa imeshasambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi walikuwa tu hawajathibitisha kwamba ni KILLY na CHEED ambao wataondoka hapo kwenye record label hiyo ya Konde Gang, lakini Jembe ni Jembe ameweza kuthibitisha kama meneja wa Konde Music Worldwide ameweza kutoa hii taarifa ambayo kwa sasa ni rasmi, KILLY na CHEED sio wasanii wa Konde Music Worldwide. Tathmini yako ni ipi kutokana na kile ambacho watu wengi wanakizungumza kwenye record label hiyo ya Konde Gang baada ya wasanii hao wawili kuondoka? Aliondoka Country Boy na sasa wameondoka KILLY na CHEED. Tafsiri inakupeleka mpaka wapi? Je, Konde Gang kuna mapungufu au hawa wasanii ndio wana mapungufu? Ni nini haswa ambacho kinasababisha hawa wasanii wasidumu kwa kipindi kirefu kwenye record label hiyo ya Konde Gang ambayo ni moja kati ya lebo ambayo wengi wametolea macho kwa sababu ya ushindani ambao umekuwepo? Na safari ya KILLY na CHEED, je, itakuwa wapi? Itaanzia wapi? Watarudi kwa King Music au wataendelea kufanya muziki kama ambavyo inabidi wafanye kama independent artist? Unajua walikuwa ni wasanii ambao wametoka kwenye record label na wakaenda kwenye record label. Sasa itakuwaje? Nini ambacho kinafuata? Endelea kubaki na sisi hapa. Ni wasanii gani ambao watasainiwa kwenye record label ya Konde Music Worldwide? Endelea kubaki na sisi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, tutakujuza mengi zaidi.